Inakuwa habari gani mwanangu wa Bongo 24, the house of all exclusive stories. Naitwa Mr. Mamen. Kazi yangu ni kuhakikisha unapata exclusive interviews kila siku. Una subscribe na like, una comment na kuhakikisha wanafuatilia Bongo 24 kila siku. Nimekuja kupiga story bwana Malkia wa Uswahilini, MC Suzy Bale tuzungumza kwetu sasa hivi. Hakuna shaka mji ni wa kwake. Kwenye wanawake ambao sasa hivi wanafanya vizuri kwenye industry mtandao ya kijamii, Suzy Bale unamweka yake top, wengine wanafuata taratibu taratibu. Tukiweza tumetumba nani?
Wanamuita Nulu Mitumba Pambe, Mitumba Pambe.
Tukametumba pambe hapa kwa kipindi kama hichi. Simesikia lakini mambo mabaya yamezama kwa kuona kuja kuchukua hapa vitu vipo vipo. Basi Suzy Bale inakuwaje?
Ndo mie.
Uko vizuri?
Ah, niko vizuri. Suzy Bale ndo mie, moja mie, mbili mie, tatu mie, nne, tano, sita, sitaki kujua nani. Habari ya mjini ndo hiyo.
Ushakamilisha namba zako.
Ah, namba 5 mimi zote. 6, 7 sitaki kujua nani, watajua wao. Wao wenyewe.
Umependeza lakini.
Ah, Mitumba Pambe, wewe uogope. Mitumba Pambe. Sio shida zangu, shavuka huko.
Madini mengi.
Ah, una bwato.
Una silver imening'inia.
Mtoto wa mjini. Mtoto wa mjini lazima uwe ngali ngali. Sikogoba mimi kusema niko shamba ninalima aka.
Kwa mjini.
Niko mjini.
Wengine wanashindwa kufika. Wengine wanashindwa kufika mjini hapa, kukaa mjini sio swala dogo.
Ina maana nauli hawana za kuja mjini au? Mimi naambia wala siogope waje mjini. Mji mdogo, wewe tu ujue jinsi gani ya kushikilia mji na ujue njia gani ya kutokea na ya kuingilia. Ukija kwa pupa, basi watoto wa mjini utakutuliza wenye namba zetu.
Sahihi. Sasa Suzy Bale, mimi nafikiri watu wa Bongo 24 kuna mengi wanataka kujua kupitia wewe. Sasa hivi umekuwa unafanya vizuri mitandaoni, una maneno mengi sana na watu wanapenda ambavyo wanavizungumza. Wewe huogopi kila sehemu sasa huogopi, wewe huogopi. Umewezaje na kitu gani kilikuwaza mpaka sasa hivi umekuwa superstar maarufu unazungumzika?
Mimi kama mwanzo tu ni superstar tu najulikana, MC ndo kazi yangu, ndo inaniweka mjini, hanilindi mume mimi wala bwana, najiamini mimi mwenyewe. Na MC ndo kazi yangu. Sijui unanielewa? Na hiki kipaji kiko kwenye damu. Mimi maneno unipange. Yaani unipange, unavyokuja ndio jinsi ninavyokupokea. Ukija kiustaarabu basi nitakupokea kiustaarabu. Ukija kishali basi utanikuta. Mambo yako hot, mambo yako juu juu. Utakimbia wewe. Yaani hapa unapigwa na kitu kizito, upigwi na chuma wala upigwi na kibao, unapigwa na mdomo tu.
Utajua wewe hapo.
Mje sita mimi niko huyu.
Yesu mtu mmoja.
Au wengine hata nikiwaika naambia wakae tu kwa kutulia yani. Waangalie tu salama. Jiwe linarushwa wapi? Bas. Suzy Bale yuko nyuma yako, mimi nageuka tu, anapigwa na kitu kizito namrudia wa mbele yangu. Sijui umenielewa kipengele hicho? Basi ndio hivyo.
Ndugu zangu nyewe hamuogopi. Mtu mje sita wewe mmoja. Hatari. Ila Suzy Bale ni maneno tu au una hulka ya ugomvi au ukorofi ndani yako?
Hulka ugomvi mimi sina, ndio maana hata watu hawakupata tabu, hata kwenye comment zangu ukiangalia hakuna mtu mwenye comment mbaya na mimi. Pambe unaweza, we uogopi. Mpaka wasanii wanatumia maneno yangu, we uogopi. Na kama ingekuwa maneno unalipwa, basi mpaka sasa hivi kivisti nacho. Hata cha mtu amekishindwa nyumbani kwake alikiweka uani, maisha amempiga picha Suzy Bale milioni 7 hiyo nipe. Iko mkononi.
Ushamuuzia
Kama ingekuwa maneno ya mtu ukitumia tu neno lake analipwa, basi mpaka dakika hii visi iko hapo mlangoni.
Sawa. Unajua kuna level fulani mtu akifika tayari kuna kazi nyingi huwa zinamfuata. Tumeona hivyo kwenye baadhi ya watu ambao wamefanya vizuri mitandaoni, wanachukuliwa kwenye matamthilia, mamovie, kazi za wasanii. Mpaka sasa hivi tayari kuna madirekta wote washataka mzungumze mfanye kazi ya tamthilia au maigizo au filamu.
Hapana, ila nilipata tu kazi za kwenda kwenye maduka kufanya promo. Pia nilipata kazi moja na Bill Nice, nikapiga naye, kuna nyimbo ile mimi nazalilika. Yeah.
Na Mbosso. Niona mle mfanya vitu vyako. Pia maneno.
Mimi nazalilika, wewe uogope. Unalilia yako.
Sahihi kabisa. Nimeona kuna clip ile huko na traffic yule mwanamama yule askari polisi anazungumzia habari za leseni mkanda. Mlimalizana vipi?
Jambo lilinikuta barabarani, jambo lilikuwa gumu, lakini jambo nilituliza bila kufika kituoni.
Jambo nililimaliza pale pale barabarani bila kufika kituoni. Wewe uogope? Alikuja juu nikamtuliza. Mama 1 2 3, vipi mbona mkanda una? Mbona hujafunga mkanda? Nikamwambia kweli mamangu nimejisahau, nimevurugwa na kuna mtu namdai, basi akili yangu yote iko kwa mama hatupewe. Na kwanza kanichukua mpaka mwanamume wangu, mama wewe uogope. Mume mtamu. Afande mume anauma. Basi kuwa makini na usalama barabarani. Kabla hajamaliza kuongea nikamjibu, na nikiona taa nyekundu nisimame. Basi pale ndo nikamvunja kabisa. Kuwa makini unapotembea barabarani, uwe na kadi yako ya gari. Class gani wewe? Nikamwambia D. Nini D? Wewe uogopi? Sura yangu yenyewe tu leseni. Mama basi yule akacheka, ila akaniambia kuwa makini na usalama barabarani ndio unapotakiwa. Na sio mimi, kwa sababu jamani matrafiki tunawachosha barabarani. Wasimamishe madaladala, wacheze na gari ndogo za watu binafsi. Atoke nyumbani kwake mume amkele au watoto, anachoka kiasi gani hadi kurudi kwake. Kwa hiyo kuna vitu vingine sio paka upangwe, unajipanga wewe mwenyewe. Ningekuwa kuwapanga maaskari mpaka majumbani kuja kutupanga sisi na waume zetu kwenye kulala. Wewe umuogopi mtu huyo? Kwa hiyo mpaka dakika ile kwenye karakta ile, namshukuru sana director wangu, akanambia tucheze huu mchezo hapa. Nikamwambia wewe tumisi unanijua. Sina mbambamba, nikatoka mlango huu nikaingia mlango huu nikakaa kwenye siti ndo nikacheza.
Kumbe ilikuwa ni fundisho ile kupata funzo kwa madereva.
Ya.
Basi meneja yake nafikiri atie neno kuhusiana na kitu ambacho nataka kutuonesha hapa. Wana Bongo 24 wapate kulijua. Nafikiri meneja yake tutazungumza naye kidogo.
Sawa sawa, sio mpaka watu waende shule, maana elimu ya watu wazima ipo, lakini pia kuna elimu zingine tunacheza nao mumu kwenye simu, hataelewa tu. Maana mwingine kusoma hajui, lakini kwa maneno hajaelewa. Kaelewa. Maana utamwandikia maneno, funga mkanda, kusoma hajui, lakini ukimwambia kwa maneno hajaelewa. Lazima aelewe.
Na Suzy Bale.
Ai, una bwato. Nilivyochoka. Hivi leo sikukuu eh?
Jumatatu leo lini?
Ah, leo Pasaka, sio sikukuu yetu. Pasaka. Leo Pasaka.
Umepata mialiko lakini au
Ah, mialiko nimepata. Mwaliko wa kwanza kama huu wa kwako. Nao mwaliko.
mwaliko wa pilau?
Ah, sio mwaliko wa pilau, mwaliko tu wa mahojiano, nao mwaliko. Kwanza mimi pilau sio mpenzi, sio sana. Maana napo kila pilau kila muda maji, maji. Sio shida zangu.
Mazoea pizza inaonekana Suzy Bale.
Chipsi chipsi, choka.
Ha?
Mbona uniuzia hata swala ngozi yangu? Mfukonyuko we.
Unang'aa?
Asante. Mambo ya mulu hayo. Mambo ya mulu wewe uogope. Mambo ya mulu haya jamani, mambo ya Ntezakiel.
Niliona mko pamoja.
Ai, una bwato jamani jamani, mulu wa nzuri. Losheni pambe. Mimi macho kwa macho. Hakuna mtu mbea kama mie. Mi jambo nalipeleka lilivyo. Sababu kuna watu wengine yani nimemuona, usimuone kwenye video, mama mama mbaya, bibi macho kwa macho, uso kwa macho nimekutana naye huyu mtu. Unavyoniona mimi ndio unavyomwona Ntezakiel. Si umenielewa kipengele hicho? Na mpaka dakika hii, yani bado kama asilimia kadhaa hivi niwe naye sambamba. Jamani, ana rangi?
Moja.
Ana rangi? Ana rangi 6, ana rangi 4, mwanamke aliotulia.
Anti.
Hii wewe una bwato. Hebu nipishe mimi.
Sasa Suzy Bale.
Awe, sitaki mimi.
Njoo
Siandiki mata wakati wino.
vitu hivyo.
Tuendelee kuongea.
Ndio naona unatumia hiyo, ndio naona unapendeza. Basi sasa hivi wanaume wanakuja wengi sana Suzy Bale. Wanakuwa wanakuja wengi.
Kwa muda huu sina hata shida mwanamume mie. Na mambo kibao na majukumu na watoto walikuwa wapi muda wote? Na unapokuja uje na pochi yako. Sijui umenielewa au unahitaji kukaa wewe?
Mimi mwandishi.
Karibu. Kwa hiyo uandishi wako si uandishi kwenye kazi au unaniandikishia mie? Uandishi wako kwenye kazi yako, ukija kwangu ni baby. Ahani, panapo majaliwa nitakuita husband, panapokutoa ndoa sasa hapo ndio utakaa kama husband. Sijui umenielewa kipengele hicho?
Pata funzo. Hivi Suzy Bale, wewe msanii gani unamkubali kwenye tasnia ya filamu na tasnia ya muziki?
Mimi katika tasnia filamu nampenda Mngojani na Joti. Kusema ukweli, yani kwamba nikipewa karakta nao wale ni bakola tu. Mimi hata unipange act kiutu uzima, mimi najua. Nipe hali mjukuu wangu. Ha, hujambo kutokako? Hai, wazazi wako. Upo Asumani? Za siku mwanangu. Asumani umekuwa wewe. Nipe karakta yote unataka mimi kunipa nicheze. Hunifundishi wala unipangi. Sijui kaa hivi kaa kule maka.
Unaniambia tu 1 2 3, hapa jambo inafanyika hivi, basi ndio tunapocheza. Nimemaliza. Wala utoki jasho wala umii kichwa. Action, action. Nini? Habari ndio hiyo.
Na kwenye mziki?
Diamond, Alikiba, nampenda na Dully Sykes. Hi baby say hi, nakupa tabasamu. Hi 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 hi, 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 hi. Wewe uogopi? Nyimbo ya zamani hiyo nayo.
Siogope kwa nini? Bado ipo kichwani.
Baby say hi. Mko kwenye boda boda tena. Hi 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 tu. Kuna maneno mengi we hi. Akiongea we hi.
Hai hai mpaka tunafika.
Ah, yuna. Hai tu atamaliza yeye maneno we hai. Amkutana na mzungu. Yeye we hai. Wewe uogopi?
Hatari kabisa. Sawa, Suzy Bale, wewe mpaka sasa hivi kwenye mfumo wako wa maisha, wapi kumekubadilisha kutoka kwa MC na sasa hivi kuwa mitandaoni umetrendi sana?
Kusema kweli mpenzi wa Mungu, kazi zangu ya MC pia zilikuwa zinaniingizia riski ndogo ndogo, siwezi kuidharau. Ni ile kazi ambayo ndio imenitoa mpaka kufika mimi hapa, lakini kwenye uingizaji wa pesa kidogo, kwamba sasa hivi kidogo kipato kimekuwa kiko juu kidogo, tofauti na mwanzo.
Mitandao ina faida zake.
Ya.
Unaongea lugha ngapi Suzy Bale?
Mimi unapokuja hapa ndio jinsi ninavyokupokea, nategemea wewe unakuja na lugha gani.
Kwa tukianza Kiingereza tunaondoka Kiingereza.
Jamani, mimi sitaki hata kuongea. What do you say? You talk with me? Talk. Talk.
Tutapotea.
What? Talk, talk. Talk. I'm waiting for you. Talk. What are you laughing?
Wakubwa.
Hey, what are you laughing?
Msicheze na Suzy Bale ndugu zangu waandishi. Mkija hapa Kiingereza vinyooke. Si ndio hivyo Suzy Bale?
Habari ya mjini ndio hiyo. Kama kuna mtu Makonde huko haja. Alikuja Mchaga na kakimbia. Kanicha namba ya simu mpaka leo kila anapompigia simu yake haifanya inaita tu apatikane. Nitamfuata huko huko Wasafi.
Alifanya nini bwana? Alifanya.
Alinitaka.
Ah, Suzy Bale.
Ai, Mchaga alinitaka.
Suzy Bale Mchaga, wewe Mchaga?
Mchaga ule ule mimi alinitaka. Kwani uongo bwana?
Si juzi tulikuwa mnazungumza naona.
Jamani mimi sitaki hata kuongea jamani. Namfuata huko huko kwa bosi wake.
Umemkataa.
Ah, sijamkataa mimi mtu wangu mpaka dakika hii. Yaani nimejiandaa muda nilikuwa namsubiria yeye. Lakini ampigia simu apokei. Sasa mimi nataka mnapotoka nyinyi hapa tunaachana stendi pale. Mimi naelekea
Ndugu yako Mchaga anafanya mambo gani ndugu yako eh?
nitamdhalilisha.
Msifike huko nikiwa kama shemeji, msifike huko.
Sasa mwambie apokee simu kwa wakati. Apokee simu zangu kwa wakati. Anipange tu. Mimi mtoto wa mjini anipange tu bwana, nitakupigia majukumu amenibana 1 2 3. Kuliko kuniongopea ongopea. Ananiongopea mimi jumba la sanaa analeta usanii.
Wewe jumba la sanaa yeye analeta usanii.
Umeona eh? Wewe uogope?
Sasa ukiachana na hao wasanii wa kiume uliowataja, Suzy Bale, kwa wasanii wa kike hamna mbona wakubali kweli?
Hujanuza swala la wasanii wa kike, umenuza swala la wasanii wa kiume. Sasa hapo umeuza swala la wasanii wa kike ndio nitapokutajia.
Twende kazi wasanii wa kike.
Msingi Kiuno.
Eh?
Nampenda pia yule Msingi Kiuno, Matako Majaliwa.
Ambaye ni nani huyo?
Zuchu nampenda. Nandy nampenda. Mama Kuki kwa afya yangu nampenda.
Koke ndo rafiki yako sana, mpenzi wake Kusa huyo.
Nampenda kusema kweli mpenzi wa Mungu. Kwanza nampenda mwanamsichana ambaye anapambana na ametulia kwenye rangi yake moja. Yaani hangaiki. Hangaiki. Yaani hangaiki. Yaani mwanamke ambaye aso haha kajibu koko ndo huyo. Mwanamke ambaye mwenye msimamo, ametulia kutoka kazini kwake, nyumbani kwake yuko na penzi paja, tia neno usutwe. Penzi paja tia neno usutwe, wanapendana hatari sikwambii. Sokoni yuko na mume wake. Wewe uogope mwanamume wako unapata muda gani? Unaongea naye saa ngapi? Sema watoto wa mjini kwa ufukunyuku wapo na atakwambia mimi mtu wangu na tunakutana uongo. Sokoni bibi wapo wote, wewe muogope mtu huyu mpaka sokoni kuna mume wake. Wauza magenge wajipange kutaka kumtongoza.
Kivumbi.
Mwanamke anayaweza yule. Sokoni kuna mumewe. Ai.
Sasa Suzy Bale, wewe shopping yako ina gharimu kiasi gani yani shopping kama sasa hivi nafanya shopping.
Mi shopping yangu ina gharimu, inategemea na duka nitakaloenda, sababu siwezi kusema 300,000. Sengine kuna maduka ya vioo tu, unaweza ukaingia dukani tunaogopa vioo, lakini ukiingia ukaambiwa ba mfano ngapi?
Dada, nipe 18. Kumbe nimebeba 500,000 mama. Si umenielewa? Inategemea na duka nitaloenda na nategemea pia na pochi yangu. Si umenielewa? Nisitake mambo ya hapo wakati mwenyewe maisha yangu yako down. No. Kwa nitaangalia na pochi yangu ina shilingi ngapi. Nisitake kwanza kununua nguo wakati chakula ninachokula mchana au usiku sikijui. Sio kweli. Yaani kama hizo dukani la nguo, usiku nakula nini? Kwanza nitapanga kwanza bajeti ya hapa. Haya mambo mengine baadaye. Nguo zipo, nguo zipo. Kuna kupima na uzito. Oh, mtu kadondoka kifafa, ana kifafa kumbe njaa. Pishege, napenda kula kuliko maelezo.
Sawa sawa. Mtu akitaka kukuoa sasa hivi Suzy Bale, aje na uwezo gani na mahari ya kiasi gani? Anamchukua Suzy Bale anakuwa mke wake.
Kwanza mpaka dakika hii sisemi mahali. Mahali mwanamume akitaka kumwambia milioni 20 kama anakutaka anakutaka tu. Nakataka kukupa anakupa tu. Si umenielewa vizuri? Je, hana mapenzi ya dhati? Hela ndo nini? Hela si kitu. Hutu ndo kitu. Si umenielewa mwanangu? Si umenielewa mdogo wangu? Si umenielewa Shem darling? Hutu ndo kitu. Pesa si kitu. Si umenifahamu?
Sijategemea haya kwako.
Nakwambiaje mimi mtu mzima, maneno hapa amelala, maneno hapa ndo pahala pake. Utazunguka, lazima uje hapa. Kungwa makungwe, somo wa masomo.
Ila Suzy Bale watu wanasema wewe rafiki zako wengi ni wanaume, hata kwenye posti zako naonaga uliokaa nao sana wengi wanaume. Ukai na wanawake kwa sababu ya tabia za kimbea mbea au huenda ni nao?
Mimi sijui nikwambieje, mimi wanawake pia marafiki zangu, wanaume pia mimi washikaji zangu. Si umenielewa vizuri? Ndio maana mimi hata komenti zangu watu hadi wa nje. Wakina Anko Chacha, matajiri ndani ya matajiri, yani wapo wananisapoti. Ila mimi na kitu hiki, mimi mdomo wangu. Na sina mdomo mbaya. Ila mimi unapokuja ndio jinsi ninavyokupokea. Umbea mimi sitaki. Kuzusha zusha wasipendi. Ukiongea kitu wewe una uhakika, una uhakika, umesikia, umemuona. Ai, mimi nimemwona nikasema una uhakika. Au wewe umesikia, kumbe umesikia, huna uhakika nacho. Si umenielewa vizuri? Kwa mimi staili zangu ziko hivyo kwa sababu yani kwamba mimi ni mtu tu mchanganyiko yani. Si umenielewa? Kwa hiyo mimi sina rafiki permanent, sina. Mimi yoyote anayekuja mimi nampokea. Ukija kiustaarabu basi nitakupokea kiustaarabu. Ukija umechanganyikiwa basi mimi ukija kwangu mimi nitavyokupokea mimi nakuwa nimevurugwa. Wewe umechanganyikiwa basi mimi nakupokea huku nimevurugwa. Tunaenda sawa.
Sahihi. Kuna kipindi nilisikiaga ulikuwa unaimbaga sana msingo ile, watu wako mtaani wanasema hivyo. Sijui ndo kipindi kile uliachwa pia wakati Harmonize ametoa ule wimbo au ilikuwaje?
Hapana, mimi napenda sana nyimbo kusema ukweli. Mimi hata nikiwa nyumbani kwamba video mimi mwenzako napenda flash. Nyimbo tu ni nadeki nyimbo. Nafua mdomo wangu mimi ndo naimba. Sijui umenielewa kipengele hiko, hayo ndo maisha yangu.
Sawa sawa. Ila sio kwamba uliachwa kwa kipindi kile.
Sijawahi kuachwa, huwa naacha.
Suzy Bale.
Sijawahi kuachwa, huwa naacha. Sijui umenielewa? Jiji la Dar es Salaam nalijua, Kinondoni nzima iko mkononi. Au unaniambia nini? Unanichekesha. Uliza uambiwe.
Vijana wengi wanakuja unawaacha.
Una bwato. Mimi mpaka dakika hii hata mtu wangu wa zamani kukutana naye wewe uamini. Mambo vipi? Shwa niambia Suzy Bale. Vipi wapi naenda? Kwa hiyo bwana sina kitu, chukua 2000 hapa, poa wangu. Maisha yanaenda. Basi hata furukuta huyo alokuwa mpya wa ndani. Mimi niko juu juu. Afu nina pambe sikwambii.
Mambo bulbul.
Mambo juu juu, hot hot. Havipoi mama, muda wote vinachemka tu.
Vinachemka.
Unajua jiko la kuni ukiwasha umewasha, maana jiko la gesi lazima uzime. Ukisema uliache oni gesi inaisha. Sasa mimi jiko la kuni mama muda wote. Nenda Mbagala urudi moto. Ni hapa tu.
Kama moto wa kifua.
Ah, una bwato.
Hivi Suzy, ile chemistry ya kukutana na Dotto Magari ilikuwaje?
Oh, ile bwana director ndo alitukutanisha. Kwa hiyo ningependa swala hili aliongelee director kwa sababu tu niliambiwa kuna kazi. Basi tukapita tukaenda paka studio ndo tukakutana na Dotto Magari. Huyu ana gari yake mbele, wale wako nyuma, na basi ataendeleza yeye muendelezo.
Sogea hivi kidogo Suzy Bale maana
Mimi nilienda, niliwekwa tu. Unaelekea huko. Sijui kama naenda kuchinjwa wala naenda kunyonyolewa.
Twende. Aha. Ba director vipi kaka?
Ah, kama kawa.
Wema.
Kama kawa.
Bwana, wanakufahamu kama nani meneja?
Yeah, by the way wananifahamu kama Official Luai. Jina kamili naitwa Luai Saif Said Al-Alawi. Yeah, mimi nasimama kama meneja, nasimama kama director wake. Yeah, vipande vyote mnavyoona ni tuna share idea, naweza nikaja na idea, ukimpa tu stand by serious action anaua. Yeah, anaga show mbaya kabisa.
Mbili mbele. Bana sawa, tuzungumzia alilolizia director hapa, lakini pia inabidi tugusie ile swala la traffic ile.
Okay, tuanze na ipi sasa hapo?
Tuanze na traffic.
Tuanze na traffic bwana. By the way, kuna hiyo siku ambayo nilimkutanisha Bidada na Dotto Magari, kwa sababu kwanza niliona komenti nyingi sana, au sio bwana, tunataka tumkutanishe sijui nini, umeona, kwa sababu ya maneno yake, nena mjini, si unajua. Kiupande wangu ilikuwa ni rahisi, lakini haikuwa rahisi kwa sababu si unajua mazingira ya Dotto sasa hivi tayari tena anajiona tayari ameshakuwa nini, si unajua, japo kuwa ni mwanangu, lakini si unajua mazingira, pata hela kidogo tu, pata hela tu kujua tabia. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kidogo, lakini twende kwenye ni siku hiyo hiyo yani, umeona? Tumetoka mimi na Suzy hapo, tumetoka tunaelekea Vingunguti, au sio? Kufika njiani tukapigwa mkono na trafiki. Umeona, kupigwa mkono pap. Bahati nzuri kama kawaida niko vizuri, yani kwamba tumevaa mkanda wetu vizuri, gari inajieleza, tuna deni lolote. Kwa hiyo baada ya kusimama, bahati nzuri yule trafiki bwana alikuwa ni shabiki wa Suzy. Alikuwa ni shabiki yake kindakindaki yani, umeona kumuona, maanake kuna clip moja tuliipa jina yani kipande kimoja hivi tulikipa jina ya yeye ni Mama Hamisi na Hamisi mwanae. Kwa hiyo yule mama anaonekana alimpenda sana Suzy kwenye kile kipande. Kwa hiyo kumuona tu akamuita Mama Hamisi, Suzy kama kawaida yake hana dogo. Akampokea vile alivyokuja. Afande kafurahi sana, na mimi mwenyewe kama director, kama manager huwaga siachagi content. Nikawaza kitu nikaona bwana, ujue sasa hivi sheria barabarani zimekuwa hazifuatwi na pia matrafiki wanaogopwa sana na watu. Mara nyingi ajali zinatokea baada ya mtu kumuona trafiki yule pale, roho inamruka, anamkimbia. Kwa hiyo nikabidi nifikirie kitu gani cha kupeleka taarifa nzuri kwa jamii, sio kwamba mkiwaona trafiki hata kama unakosa utafute njia ya kumkimbia. Umeona, trafiki anaweza kuongea na wewe tu kwa uzuri. Nikamwambia bwana dada, afande samani, niambie, na vile kwa sababu yuko na mtu wake hapo Suzy anamkubali, nikamwambia naomba tupate kitu. Unataka nifanyeje kijana wangu? Nikamwambia bwana, mimi ninachokitaka Suzy aje kukaa hapa kwenye usukani, au sio? Wewe umuoji tu maswala unayojua wewe ya barabarani, lakini mimi sitaki Suzy uvae mkanda wala hapo ulipo hauna leseni, au sio? Nataka tu nione hiyo conversation, si unajua professional director. Basi nikachukua simu yangu, maana tulishoot kwenye simu. Nikachukua simu yangu nikachukua kile kipande. Bwana, nimekipandisha siku moja tu, haijafika hata dakika 30, watu kibao wameshashare, wameposti, si unajua? Yaani namshukuru Mungu kwamba ni kitu fulani watu wengine wamecomment pale, huyo askari kama kwetu huko ingekuwa kashafukuzwa kazi, mbona kamwacha mtu ana makosa, si unajua? Hapana. Unajua hiki ni kipindi cha Mama Samia, au sio? Na pia ukiangalia pale nimechezesha watu wawili, serikali kuna mama pale, uraiani kuna mama ambaye yupo kwenye gari, au vipi? Na conversation zao vipi? Zimeenda tu vizuri kiurafiki, kwa sababu sio kila anayekosea anafaa kuadhibiwa. Inawezekana kakosea kwa bahati mbaya, kwa sababu content pale inasema kwamba huyu amecharukwa, kaibiwa mwanaume wake, alafu pia kuna mtu anamdai, anamzungusha, ana haraka. Kwa hiyo kibinadamu kasahau hivyo vitu vyote. Kwa mtu asielewa anaweza ikawa ngumu kupata ile maudhui ya mimi kitu gani nimemaanisha pale.
Lakini pia umekumbusha watu kwamba sheria za barabarani zifaa.
Yeah, si unajua mama tena, mama ujue mama ni mama, by the way ni mkarimu kama unavyomjua Mama Samia, au unaniambiaje sio?
Hana baya, hana baya mama. Miaka 5 tena. Wewe uogopi? Miaka 5 tena jamani, tuwai mapoli. Tuwai mapoli, sio tunawekeza tu. Mama paka anatupa mikopo tukawai mapoli. Mimi nikuta Kibamba. Mimi wakija mimi ndo nawapokea. Mimi tena ndo nitakuwa mwenyeji kule. Nishaikamata Kibamba mama. Nishatoka Kinondoni nimeenda kukamata Kibamba, sasa iko juu juu. Nani? Mwenyeji kuna dada ndo ipo huko. Anaitwa Suzy Bale. Alitoka Kinondoni. Mwenyeji wao nitakuwa mimi. Nishachukua kule Kibamba. Mama anaweza, anajua, anajua tena. Hana baya.
Mapoli mama tunayasafisha mama. Tupo wasafishaji mapoli. Hakai nyoka kule. Wala hatumtaki chatu mama, tunaenda kukaa sisi wanao. Mitano tena, mitano tena.
Bwana meneja, malizana na mashabiki wa kupitia Bongo 24.
Bwana, sisi tunawapenda sana kama unavyojua, tunajitafuta au sio? Suzy anajitafuta, hata mimi pia nahitaji nguvu na nguvu inatokana kwenu nyie, au vipi? Kama mtu ana shughuli yake, anahitaji UMC, anahitaji mtu wa kumtangazia biashara yake, ana duka, anataka kuingia naye mkataba Suzy kama kuwa brand ambassador wa kampuni yake, basi milango iko wazi. Kama una movie yako unaamini kwamba hapa tunamhitaji Suzy Bale, basi milango iko wazi. Kwenye mitandao yetu TikTok tunapatikana Suzy Bale underscore OG, na hiyo ndio pekee watu wengi wanatumia mitandao, si unajua hiyo yeah.
Msiogope, msiogope, mje kwa wingi, mje kwa wingi, mje, mje, mje.
Alafu pia Suzy Bale, unajua kuna account mbili hapa Instagram. Kuna hii MC_Suzybale ambayo ipo kawaida na kuna ile nyingine iko private.
Hiyo ndo yangu.
Ipi yenyewe?
Suzy Bale underscore OG.
No, MC hiyo ya TikTok.
MC Suzibale underscore OG ndo yangu.
Ndio hii hapa MC_Suzybale_.
Yaani naweza nikafungua hapo kwenye Instagram tunapatikana MC underscore Suzy Bale alafu underscore tena. Umeona eh? Alafu TikTok tunapatikana Suzy Bale underscore OG. Umeona? Kwa hiyo ukiingia tu utaona kabisa pale like ziko nyingi sana na content mpya kila siku zinakuja. Kwa hiyo tunaomba sana support yenu. Kwenye bio yetu ya Instagram na TikTok kuna namba yangu pale inaishia 09. Kwa haraka haraka tunaweza tukaitaja 0746 97 0009. Yeah.
Suzy Bale, malizana watu wako kupita Bongo 24.
Jamani, ningependa kuambia wadau, mashabiki, mje kwa wingi jamani. Suzy Bale ndo mie. Moja mie, mbili mie, tatu mie. Si mnajua niko kwenye shughuli sipoi. Dada yenu, pambe yenu. Sijui mmenielewa. Mwanamke la mwanamke kwanza kujiamini. Na usipende kulilia lilia vitu ambavyo sio vyako, umekuwa mtoto. Wewe uogopi? Nakuuliza wewe uogopi?
Kwa nini siogope?
Mbona hujachangamka changamka nini? Ndo Ramadhani.
Sio mkali.
Ah, basi ukae kwa kutulia saa 12 utafuturu.
Bado masaa machache.
Bado masaa machache tu. Na sikukuu karibia, nguo sikukuu shanunua.
Usikilizaje shemeji yangu?
Huyo mkeo shamnunulia, huyo kuswalia. Kwa afya yake.
Tumba pale kachagulia.
Mitumba pambe. Si
Hilo ndo umemchagulia.
nimemchagulia ila hela utatoa wewe.
Maisha.
Ah, basi.
Bana, tumezungumza mengi hapa na shemeji yako dadangu Suzy Bale. By the way, hongera kwa wewe ambao umechaguliwa hiyo. Wengine wanayakosa.
Maiwi, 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 maiwi. Mzigo wako ndo huo. Tunamsubiri. Bado mwamala bado hajatoa shemeji. Hata potoa tutafungia kwenye mfuko wake, kwenye package. Sio jambo la Kiingereza, package.
Mimi naitwa Mohamed na hii ni Bongo 24, the house of all exclusive stories. Asante kwa ambao wanazidi kuchoka Bongo 24. Tumezungumza mengi hapa, usiache kupitia akaunti za Suzy Bale kwa ajili ya kupata content kali TikTok, lakini pia Instagram MC_Suzybale_. Sasa pia kunifollow Mr_Mamen360. Tunaishi hivyo kubwa. Ciao.